Naam, karibu tena mtazamaji wa Cawabe Media. Hii ni timu ya CS Sfaxien ambayo siku ya kesho wanaenda kupambana dhidi ya Simba Sports Club ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Na hapo kama unavyoweza kuona wamekutana, ni baada ya mazoezi ya kuonyosha mwili, ya kupashapasha viungo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao siku ya kesho dhidi ya Simba Sports Club. Bwana, hawa jamaa wameingia muda kidogo hapa Tanzania. Yote ni kukaa vilivyo na kujiandaa dhidi ya wababe wao ama dhidi ya wapinzani wao Simba Sports Club. Na kama unavyoweza kuona kikosi chote kikiwa hapa na sasa wanapata mazungumzo kidogo dhidi ya kutoka kwa mwalimu wa viungo, napata mawili matatu, na kama unaweza kuona timu nzima iko hapa, yaani jamaa hawajawahi kuja nusu nusu, timu nzima ipo hapa. Tukaweza kuona ukarabati ulikuwa bado unaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na wao hawako nyuma, wamekuja kukifua kikosi chako. Hali ya hewa kidogo hapa inaridhisha kwa kiasi fulani, japo joto ni kali mno, joto ni kali mno. Naendelea na mazoezi kama unavyoweza kuwaona. Kocha alikuwa akiwapanga pale kwa ajili ya kujiandaa na mazoezi. Wanaanza kama unaweza kuona, na kabla tujafika hapa tuliwakuta wakifanya dua na wakiswali kama hivyo desturi yao. Mechi itakuwa ni ngumu kweli kweli. Simba inabidi wajiandae, maana hawa jamaa wanaonyesha hata mazoezini hawana maziara. Kiukweli sijawahi kuona mazoezi mepesi, lakini wanafanya kwa ugumu sana, maana kabla ya mechi wako na mazoezi mepesi, lakini wanafanya kwa ukubwa sana. Hicho na kikosi na squad nzima imesogea katikati ya hapo ni katikati ya duara la katikati kabisa. Imezunguka duara zima katika uwanja wa Benjamin Mkapa kama unaweza kuwaona wanapiga dua sasa. Kama nilivyokuambia kabla hatujaanza tuliwakuta wakifanya dua, na sasa hivi pia wanapiga dua, na dua sasa hivi wamezunguka uwanja katikati kabisa ya duara lile. Benjamin Mkapa hapa. Maandalizi ni ya moto kweli kweli, litakufa jitu kesho. Kila mtu anataka pointi tatu. Na baada ya kumaliza dua wakiwa wamezunguka wanasogea tena kati kati zaidi. Wote wakizunguka kwa pamoja. Bwana, hawa watu wako serious, wanaitaka mechi. Wako serious kabisa, wanataka bwana, mwasikia hao. Wamemaliza kwa neno moja na kushtua. Bwana, kama unaweza kuona goalkeeper yule akienda kuchukua zile gloves zake kwa ajili ya kuendelea na mazoezi. Training section inaendelea hapa. Kama tunaweza kuwaona vijana wa CS Sfaxien wakiendelea kufanya mazoezi makali mno. Hao ndo wale wanasema basi haona magolikipa watatu. Kama unaweza kuwaona wanasema wanachinja, wanachinja, wanaua, wanasema tu waue. Bwana, washajifunza Kiswahili hapa. Kama unasikia golikipa wanasema tu waue. Bwana, Simba kazi wanayo kweli kweli. Maana hii mechi wanakuambia do or die. Do or die, mnyama hawezi kupoteza mara mbili mfululizo. Na huko unaweza kuona hiki ni kikosi chenyewe kinaenda kwenye mazoezi yale mepesi. Sasa hivi wanafanya yale mepesi, lakini hapo mwanzoni awali tumekutana na mazoezi magumu haswa, yani kiasi kwamba ukitoka hapo kama mtu fanyi mazoezi lazima tu. Naam, mazoezi bado yanaendelea, mazoezi bado yanaendelea na tunaendelea kuwaona hawa wana CS Sfaxien wamezoea joto la Dar es Salaam mpaka sasa, na kama unavyoona wako na mazoezi mepesi kabisa. Kocha wa viungo tunamwona kwa anaelekeza. Zoezi linaendelea. Upande wa pili tunaweza kuona magolikipa na wakiwa wanaendelea kujifuafua. Na yule ni mmoja golikipa aliahidi tutawaua. Bwana, amesema mbele ya kamera kabisa tutawaua. Naam. Na wachezaji wa CS Sfaxien. Bwana, hii timu kutoka pale Tunisia, mchezo wao utachezwa siku ya kesho ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Bwana, mazoezi ni makali kweli kweli kama unavyoweza kuona. Na inasemekana na wachezaji wenye umri mdogo zaidi, wakiwa na miaka midogo kweli, tunasema wale vijana under 20, yani wako wengi sana kwenye timu yao. Na kocha Fadlu amesema pia naye anajivunia hilo swala kwa hatuwaogopa na tutaenda kuvana navyo vilivyo siku ya kesho, na kila mtu kesho anatafuta alama tatu. Tuendelee kuangalia mazoezi bwana. Sasa kitu cha ajabu ambacho kingine nakiona hapa, mpenzi mtazamaji wa Cawabe Media, kuna mchezaji ambaye ni hatari zaidi. Najaribu kumtafuta lakini nashindwa kumuona, ambaye huyu bwana hakuachi, kiona kweli hakuachi. Najaribu kumwangalia bwana, hawa ndio CS Sfaxien. Mechi kesho ni do or die. Zoezi bado yanaendelea bwana, mazoezi bado yanaendelea. Yes. Unaweza kuwaona bwana, hawa CS Sfaxien ni timu kutoka Tunisia, lakini bwana kama unaweza kuona mazoezi yao, kama unaweza kuona wanaendelea na mazoezi ya kujinoa mdogo mdogo kwa ajili ya mechi yao siku ya kesho dhidi ya Simba Sports Club. Jua ni kali kama unaweza kuona Waarabu kidogo wanashindwa kuvumilia mpaka wameshikia watu wa passing greens. Hao zinaita kawash. Hao zile shati za mikono mifupi zaidi. Ukiacha kutumia jezi kama hizi. Hiyo yote ni kupata hewa nzuri ili mradi mambo yaende swafi kabisa. Naam, mazoezi bado yanaendelea. Mazoezi bado yanaendelea na tunaendelea kuwaona hawa wana CS Sfaxien wamezizoea joto la Dar es Salaam mpaka sasa, na kama unavyoona wako na mazoezi mepesi kabisa. Kocha wa viungo tunamwona kwa anaelekeza. Zoezi linaendelea. Upande wa pili tunaweza kuona magolikipa na wakiwa wanaendelea kujifuafua. Na yule ni mmoja golikipa aliahidi tutawaua. Bwana amesema mbele ya kamera kabisa tutawaua. Naam. Na wachezaji wa CS Sfaxien. Bwana, hii timu kutoka pale Tunisia, mchezo wao utachezwa siku ya kesho ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Bwana, mazoezi ni makali kweli kweli kama unavyoweza kuona. Na inasemekana na wachezaji wenye umri mdogo zaidi, wakiwa na miaka midogo kweli, tunasema wale vijana under 20, yani wako wengi sana kwenye timu yao. Na kocha Fadlu amesema pia naye anajivunia hilo swala kwa hatuwaogopa na tutaenda kuvana navyo vilivyo siku ya kesho, na kila mtu kesho anatafuta alama tatu. Tuendelee kuangalia mazoezi bwana. Sasa kitu cha ajabu ambacho kingine nakiona hapa, mpenzi mtazamaji wa Cawabe Media, kuna mchezaji ambaye ni hatari zaidi. Najaribu kumtafuta lakini nashindwa kumuona, ambaye huyu bwana hakuachi, kiona kweli hakuachi. Najaribu kumwangalia bwana, hawa ndio CS Sfaxien. Mechi kesho ni do or die. Zoezi bado yanaendelea bwana, mazoezi bado yanaendelea. Yes. Unaweza kuwaona bwana, hawa CS Sfaxien ni timu kutoka Tunisia, lakini bwana kama unaweza kuona mazoezi yao, kama unaweza kuona wanaendelea na mazoezi ya kujinoa mdogo mdogo kwa ajili ya mechi yao siku ya kesho dhidi ya Simba Sports Club. Jua ni kali kama unaweza kuona Waarabu kidogo wanashindwa kuvumilia mpaka wameshikia watu wa passing greens. Hao zinaita kawash. Hao zile shati za mikono mifupi zaidi. Ukiacha kutumia jezi kama hizi. Hiyo yote ni kupata Hewa nzuri ili mradi mambo yaende swafi kabisa.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.